Mume wangu ameamka ya asubuhi, ameniambia anataka kula chapati na maharage pamoja na chai maziwa. Nikaenda jikoni kwangu nikaweka mafuta alafu nikaanza kukata vitunguu kwa sababu ya kuandaa chapati zangu. Na vitunguu vyenyewe vilikuwa vimeshaiva pamoja na mafuta, nilienda nikavichanga kwenye hiyo farine, nika make sure na komboroza ule wote vitunguu uingie mwa hiyo farine. Nika move on nikaanza kuvichanganya vyote. Nao ile mafuta pamoja na vitunguu vilikuwa vimeshachanganyikiwa kwenye hiyo farine yangu, nikaweka na maji kidogo alafu nikaanza kuvigaragaza hapo chini. Nili make sure yangu dough imeregea like that. Alafu nikaanza kukata madonge yangu kidogo kidogo nikaweka pale. Mume wangu aliniambia tena nataka kula chapati sita, lakini thank God kulikia madonge nane. Niliacha hiyo madonge hapo for about 10 hours. Nikakia kuviangalia nikakuta vilikuwa vimeshakuwa ready. Nao ilikuwa time ya kuvikatakata ili yangu chapati zikuwe zinakatika katikati. Nilianza kuvikunjama kunjama kama na hivyo. Ukitaka zako chapati zianze kuwa zinaregea na zikuwe zinakatika humo katikati, you have to do this process. Nilianza kukaanga chapati zangu moja moja, ziliiva vizuri na hiyo ndio ilikuwa chapati ya mwisho. Nilimwekea chapati zake pale pamoja na maharage na chai yake maziwa. Yaani mume wangu alikuwa ashakuwa hapo anataka tu kula chapati yake pamoja na maharage na chai maziwa. But I want you to take your first bite and open your mouth.
Pokea simu sasa wewe na wewe. Yo.
Take it, I have video already. So hi.
Yo. Hi, vipi?
Bye, mambo.
Freshi. Ah ah. Ngoja kwanza. Huyu hapo ni bofu.
Yeah, already, Musa, come on.
Eh?
Nataka vile. Salimia kutoka.
Bofu vile? Bila bofu. Ile sawa sikio beo.
Lakini shangonge hata kutoka hapa. Chibele.
Ale Mr. Murumbe.
Musa, what's wrong with you?
No takilo makosa pa chutangu disturb. Mbako na mbwa 2 minutes ocho wano kya ocho na ocho disturb ni kyanga yini.
Sawa kila. Aje kuko.
Lakini mango o mango knock knock. Remember? So nilikuwa nataka kujua kuhusiana na mambo ya TikTok. Kwa maana sasa hivi wewe ni maarufu sana kwenye TikTok. Una zaidi ya followers 240,000.
Yeah. Yeah, hiyo ni kweli kabisa. And thank you to you guys. Thank you so much for making me that famous. Thank you.
Maisha ya famous yakoje kwanza? Kwa maana vile kisu ulikuwa na followers 1,000 hadi 200,000. Maana 200,000 nyingi, ukipanga watu 200,000 hapa, I say ni mvua ya watu.
Nakwambia yani kwanza kukuwa na mafollowers yani hiyo 200,000 ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa sababu yani nilikuwa sidhani kama naweza nikafikia hapa nilipo, lakini yote ni kwa uwezo wa Mungu. Unaona eh? Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu tu.
Okay, ilikuwaje kuwaje hadi uanze kuja na hiyo idea yako ya Murumbe, ilikuwaje kuwaje?
Sasa mimi ilikuwaje hadi nikakuja na hiyo idea? Ilikuwaga tu mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kuposti ku TikTok alafu sit down. Okay.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuposti ku TikTok, like unakuta niko nacheza, niko na do just vitu vya funny funny, lakini kakianza kuona vitu vya funny funny havitanipeleka like sehemu, inabidi ni do something. So kwa sababu watu wanijue na watu wakuwa wanajifunza kuhusu mambo ambayo nitakuwa nafanya hapo TikTok. Kwa hivyo nilionaga acha nianze kupika, labda watu wanaweza wakapenda jinsi mimi napika, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakuwa anapika ile style ambayo mimi nakuwa napika. So nilionaga nikipika ile, I mean, nikiwaonyesha jinsi mimi nakuwa napika, watu watapenda. Kuna watu ambao watacheka, wengine watapenda kwa sababu ni kawaida, wengine wanapika kama vile jinsi mimi napikaga, na ndio kwenye idea yangu ilikujaga hapo hivyo, nikapikaga yangu first time, yangu video first time ambayo nilipikaga haikuendaga viral, lakini second time ambayo nilipikaga nikasemaga mume wangu ameamka na murumbe, kuona ikaendaga viral, ikapigaga 1 million viewers and I was like, what?
Yeah.
What just happened?
Yeah.
So yeah.
Na tukiongelea kuhusu mambo ya Murumbe, hiyo mambo inakuwa like ni kweli au ni just maigizo, like ni idea? Sababu sometimes unaweza ukafanya kitu ni idea like usha kuona vitu vinatokea hivyo, au ni kitu ambacho kishaga wewe kutokea peke yako au kinakutokeaga, sawa?
Yeah.
Ndio maana ukaja na idea ya Murumbe.
Kitu kile ndio nikakwambia kuhusu hiyo murumbe, hicho ni kitu ambacho kinakuwa kinatokea nyumba yangu kila siku. Mume wangu akilala amelewa, inakuwa inabidi amke na Kila mtu ambaye anakuwa anakunywa pombe akiamka anaamka na murumbe. Hata na wewe hivyo gisi uko hapo, najua ukikunywa pombe unaamka na murumbe. Kwa hiyo hiyo idea ya mie kusema mume wangu anaamka na murumbe ilikujaga baada ya mie kuanza kupika, nikaonaga siwezi nikakuwa tu niko napika pika alafu nikose kusema something. Inabidi niseme what is going on, like what makes me cooking this food at this time. Na ndo nilisemaga mume wangu aliniambia nimpikie, like asubuhi ameamka na murumbe. Haikuwa eti niko nasema tu something that imekuja kichwani mwangu au niliweza kusikia kwa mwingine mtu. No. Mume wangu ndo aliniambiaga na ndo niliendaka kumpikia na nikawekaga ile yangu voice nikasemaga na ndo kisa watu walipendaga, like that's crazy, yeah, right?
Okay. I know it's crazy. Hiyo idea inakuwa like iko so unique. Hata mtu akisikia ile mara ya kwanza anasema
Sidhani kama hii kusema murumbe inaweza enda hivi, like kama watu wanaweza wakaiongelea sana. Oh my God. That's crazy.
Hivi ile misosi yote ambayo unakuwa unapika. Sawa? Uwaga unakuwa unampikia yeye au sometimes unakuwa sasa unajipikia peke yako, lakini ni ile unajua tena.
Yeah.
Unajipikia peke yako lakini unabidi uanze tu mume wangu amka murumbe na nini? Au kila mara ukimpikia ndio inakuwaga hivyo?
Ile chakula, wewe sio mtu wa kwanza kuniuliza hivyo. Hata kule kwenye zile video zangu nikipostiki kwenye ma comments watu wanakuwa wananiambia eti hiyo chakula sio mume wako ndo anaikulaga. Lakini kusema ukweli ile chakula mume wangu ndo anaikulaga. Sasa kwa sababu mimi nimeshapika na ni chakula cha mume wangu na naishi mimi naye, tunakuwa tunakula wote, lakini ile chakula yeye ndo anakuwa na order. Akisema nimkaangie dagaa za chukuchuku na nampikia hivyo hivyo, alafu ndo tunakula wote.
Oh. Ewa, basi jamaa wangu anakula vizuri sana. Maana ule msosi wow.
Yeah.
Alafu nakuwa pitia kwenye comment pale unakuta wengine wanasema bwana, mbona jamaa yetu awekewe viungo? Anakula sijui kama mbwa. I'm like really? Kwa nini binadamu mko hivi?
Tatizo ya watu, hiyo ndio tatizo ya watu. Hawezi ukaridhisha watu wote. Kuna wengine wanapenda, wengine wanachukia, na kuna wengine wanapenda lakini hawapendi kukuonesha kama wanapenda. Sasa hivyo naonaga, tunaonaga tu. Sio kila mtu ambaye amezoea kukula hiyo chakula ya viungo anyway. Kuna wengine sisi, like wengine sisi hatujazoea hayo mambo. So kwa wale ambao wanasemaga sijui mume wako haumwekei viungo, ile ni vya kwako, wewe nenda kamwekee mume wako viungo kwenye vyakula vyake, lakini mume wangu mimi simwekei viungo.
Okay.
Yeah.
Na kwenye comment wago unapitia kuzisoma zile?
Ah?
Ile sehemu ya comment wago unapitia kuisoma?
So ile sehemu ya comment, kuna hizo moja comment ambazo zinakujaga tu pale kwenye yangu screen, unakuta tu comment inakia pale vile. Sometimes naweza kuwa niko kwenye simu yangu tu niko na scroll scroll, comment inakia pale juu vile. Naonaga kuna zile comment naonaga. Na zingine comment watu wananitumiaga wananiambia angalia huyo amecomment hivi kwenye video zako, something like that happen in the life.
Na uwaga sometimes wakuwa chukua muda wako unazijibu?
So like mi kujibu comments, kuna zile comment ambazo nakuwa najibu, like kama hivi bado wanatoka kuposti video yangu watu wakilike na kuwaga na wajibu back, like kama hivi mtu ame ask question na kuwaga na wajibu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na unaweza ukaniambiaje maisha ya kuwa na umaarufu? Like hiyo eneo ambayo naishi hapo like ndo wapi, Kansas, right?
Yeah.
Vipi hiyo jina ya Mrs. Murumbe waga wanakuitaga nayo au ni huko kwenye mtandao tu?
Sasa kitu ambacho naweza nikakwambia kuhusu haya maisha ambayo ninayo sasa hivi, nayapenda na sometimes iko inakera cause yani unaweza kuta niko naenda sehemu lakini naenda sokoni, naenda tu naenda natembea, unakuta watoto, wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada hawaniiti hata tena jina yangu, ni kama vile hawajui hata yangu jina ime exist, like yani wanakuwa tu wakiniona Mama Murumbe, Mama Murumbe, and I be like, what? That's not my name. Lakini tena nakia kuona, yeah, that's what I do. Why nichukie? Sometimes napenda. So yeah, I love it.
Okay. Unajua hii swali sijui kama kidogo itakaa tu personal but nahisi itakuwa simple na itahitaji tu ndio au hapana. Sawa?
Yeah.
Tuseme like bwana wako huyo Mr. Murumbe mwenyewe. Siku ya kwanza kuona umepost hiyo video like mume wangu ameamka Murumbe na nini?
Baada ya kuona hiyo video, reaction yake ilikuwaje? Yaani alikuwa like, keep going or not? Like endelea kuitumika hizi video za hivi au acha?
So hapa mimi sitasema yes or no because I have to explain, right?
Yeah.
Yeah, gisi nilipopostigi hakuonaga, kusema kweli hakuonaga, ila sasa watu ndo walianzaga sasa kumuita Murumbe, Murumbe, Mr. Murumbe. Yeye mwenyewe akaanza kujiuliza, why are you calling me that name? Akakujaga kuniuliza eti watu wananiitaita Murumbe, what is going on? Ndo nikamwambiaga sasa, nikamwambiaga nilipostigi video like unakuwa na Murumbe asubuhi, ndo watu wanapendaga na hivi niko na get million viewers out of it. Like he was so happy kusikia eti like watu wako wana watch, wanapenda.
Yeah.
Alikuwa so happy. So naweza nikasema yes because alikuwa happy.
Na anakuwa anakusupport kwenye kazi yako. Kwa maana wanawake wengi wanapenda kusapotiwa, unajua tena.
Yes, anakuwa the first person to support me. But like jinsi watu walianza kumuitaita Murumbe, alisemaga sitakuwa tena na mrekodi. So kama nitakuwa tunapika nasema tu maneno yangu, sijui mume wangu amefanyaje hivi Murumbe, yes, but kumuonesha onesha kwenye makera hataki tena.
Oh, and that's why hatumuoni sana sana tena kwenye page yako.
Yes, that's why. Kwa sababu alisemaga no, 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 don't record me. I want to be famous, but no, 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 no.
Not right now.
Don't record me anymore. You know.
Okay. So unajua ni aje? Majuzi kati hapa Trump aliweza kuongeza siku 90 za TikTok kutumika.
Yeah.
Unajua hicho?
No.
Na siku 90 ni kama miezi 3. Nahitaji kujua endapo TikTok ikifungiwa, like imefungiwa mazima, inaweza ku affect namna gani kwa upande wako wewe?
Yeah. Yeah. Hey. Mungu we, TikTok tena kufungiwa.
Mna miezi 3 tu kama kawaida.
Kwanza ile mara kwanza walifungaga TikTok just ilikuwa kama 2 hours, 2 hours au 12 hours.
Ile siku ilikuwa tu kama michezo kidogo.
Akanikiwaga cause TikTok iko kama vile like ishakuwa kama vile kazi yangu ambayo mimi niko nafanya sasa. Kama wewe pikisi uko hapo tu, kwa mfano kufungia kazi yako ambayo unajitegemea, ambayo inakuingizia kidogo, like ambayo like unakula, unalipia rent, alafu wanakufungia, unaweza kujisikiaje?
No, totally vibaya sana. Tena sana.
Yes, that's something that najisikia akifunga hiyo TikTok. Yeah, I will feel so horrible, really horrible.
Okay, na kwa siku saa vile wewe, sababu sasa hivi ni TikToker mkubwa tu, sawa?
Yeah.
Najua hujafikisha like kukuwa na billions subscribers but like followers, lakini najua unaelekea huko. Unaelekea huko. Kwa siku unakuwa una record video ngapi? Sawa wewe hivyo.
Yaani kusema ukweli, hadi muone zile video naanza kuziposti vile, kwa siku nakuwaga na rekodi video zaidi ya 10, lakini kwa hizo video ya zaidi ya 10 nakuwaga natoa tu kama ni video tatu au nne, basi ndo na post.
Yeah. Na zote unakuwa record peke yako au kuna mtu ambao unamwajiri, unamlipa sheke kila wiki au sijui wiki mbili hivyo?
Yeah.
Unakuwa record peke yako.
Nakuwaga na rekodi peke yangu, na edit peke yangu, na posti peke yangu. Yeah.
Unajua hadi kuedit.
Yeah. Life is hard. You gotta learn everything. You have to learn everything to success. I edit myself. I post myself. I record myself.
Oh wow.
Yeah.
Good job man.
What it is.
Good job.
Thank you. Thank you so much.
Hivi ushawahi kufikiria la kuajiri mtu la kakwe videographer wako au sasa hivi hujaona maana ya kuajiri mtu?
Sasa hivi naona maana yoyote ya kuajiri mtu akuwe wangu videographer kwa sababu naona like what I do is best. So na sijakuwa na ule uwezo wa kusema naweza nikaajiri mtu hadi nikuwa namlipa. Yeah, maybe in my future life naweza nikafanya hivyo, lakini right now, no, I'm good.
Okay.
Yeah.
So nataka kuchallenge kidogo kama unaweza.
Yeah, sure.
Maana mimi kuongea na wewe huko kwenye wigi, mimi nishazoea sana kuona kwenye kipara.
Hey, here we go. But anyway, since mume wangu anaanza kunisumbua, please, can you wait?
Okay.
What do you want? Mume wangu anaanza kunisumbua tena, ashapigwa na Mungu mbaya, anataka aende kupikia. Can you kada subiria kwanza nimalizie hapo, niko najua kupikia. Okay. Wait, sasa nikatoa mbuti, mume wangu yuko hapo hapa, hataki kunaona kipara.
Mwambie asubiri kwanza kidogo.
Oh wow, okay. Ungemwambia basi anani angalia na kuna pombe na tuko hapa. Okay, hata ungetoka kwa sababu kidogo.
Yeah. Akasema Natasha piko na Murumbe, tuende nimpikie, ndo namwambia kwanza asubirie kwanza tumalizie hapa, niko naenda kumpikia sasa hivi.
Okay, sawa. Unaweza ukaniambia like maisha ya content creator yakoje? Kwa sababu najua wewe ni mama, ni wife, sawa?
Yeah.
Like muda wako unakuwa na utenga aje in order to like maisha yaendelee. Maana kupost video mpya nani like nne kwa siku na una watoto na una mume is not easy.
Yeah.
Muda wako unakuwa na upangiliaje?
It's not easy, it's not really easy, but like kwa sababu nimeshazoea, yani nakuwaga nafaa nikiamka nakuwaga nahakikisha kwanza watoto wangu wamekula, nawapatia kila kitu wanachohitaji, nampikia mume wangu, mume wangu anaenda kazini. Nikishabaki mimi mwenyewe na watoto wangu, nahakikisha watoto na wenyewe kwanza like ile saa hiyo wana take nap, na mimi sasa ndo nachukua sasa ule muda wangu wa kurekodi video zangu. Sometimes nakuwa tena rekodi, naweza kuwa niko nao pale vile nakuwa niko na rekodi, hapo wananisumbua. As long as wamesha eat, that's it.
Okay.
Yaani wakishakula tu basi, mume wangu akishakula basi wanakuwa tu wako pale, nakuwa na rekodi video zangu. Yaani maisha yanaenda, na nikimaliza tena na make sure anakula tena ili wasinisumbue, na edit zangu video na naweza kuposti.
Okay.
Easy.
Good. Na tusa vile mfano, maana najua wewe unakuwa na create content na pia unakuwa like promoter.
Yeah.
Sawa?
Yeah. Yeah.
Ule wakati mna promote vile vitu, uwaga mnakuwa mnavirudisha tena au kuna baadhi mnakuwa bakia navyo?
So kuna vitu yani tuseme tu like hatukwagi tunarudisha cause wamesha kupatia, ni kitu ambacho inabidi ufanyie nacho kazi, hauwezi ukakirudisha tena. Tunakuwa tunabaki navyo.
Oh. Okay.
Yeah.
Basi ni kakazi kazuri.
What?
Ni kakazi kazuri.
Ni kazi kazuri kwa wale ambao wanaweza. Unajua kuna wengine ambao wananiambiaga sijui mnafanyaje mko mnapata vitu vya free.
Yeah.
Mimi nawaambiaga hauwezi ukapata vitu vya free kama ujitumi. Inabidi kwanza ujitume kwanza ili ukuwe unapata hiyo vitu vya free. Na kuna wengine wananiambiaga mbona unapataga vitu vizuri vya free? Nawaambia sio kila kitu ambacho napataga for free. Kuna vingine nakuwa kwanza inabidi ninunue mimi mwenyewe nikifanyie kazi, watu wakipenda au wale watu ambao like niko na promote vitu vyao, wakiona ile video yangu ndo wanapenda sasa, ndo wananitumia sasa kitu chao kizuri kama kile ambacho nimenunua kwanza mimi. Sasa kwa wale ambao huwa wanapenda kupromote vitu vizuri, inabidi kwanza muwe mnanunua kwanza, nunueni kwanza vitu vizuri ili mpate vitu vizuri for free. Yeah.
Okay. Na tukiongelea kama vile la kwenda live kwenye TikTok.
Yeah.
Unajua majuzi kati hapa mimi nilikuwa najaribu sababu najua ili kwenda live unatakiwa la kuwa na 1000 followers kwenda mbele, sawa? Mimi majuzi kati hapa nilikuwa najaribu kwenda live, but mambo ya ID. Sikupata muda kuingia kwenye YouTube kwenda kuulizia bwana how to go live sijui nini na nini. Since niko na wewe hapa naona kwa naenda live.
Yeah.
Je, kuomba ID inakuwa naomba ID au ni mimi tu ndio inanisumbua? I don't know.
So kama hivi bado ungali unaanza, kama ingali yako mara kwanza kwenda live TikTok, of course yes, watakuomba ID. And wakikuomba ID inabidi uweke yako ID because it's just like something wanataka tu bahakikishe if it's you. Hawataki like scammers, TikTok ni sehemu ambayo wanafanyia business. So they don't want scammers stuff. Oh my God, wana kiaita naongea. Okay, so like TikTok ni sehemu ambayo wanatumika business. They don't want scammers on TikTok. Na ndio maana wanakuwaga wanaomba kwanza hapo ID ili wahakikishe kama ni kweli ni wewe ndio ambao utakuwa unaingia live au waje. So wakikuomba hapo ID inabidi uweke hapo ID.
Okay. Na kuhusiana na vile ma gift ambayo anakuwa anapana, nasikiaga inakuwa ni hela ile. Hivi mtu anaweza ka make like a 200 and more?
Yes, ile gift zile gift zinakuwaga hela. Yaani ukikutana tu na mtu ambaye anapenda kusupport, yani yeye angalii hela ni nini, anapenda tu as long as like iko na kusupport, yes, unaweza kufikisha hata 200 pale tu uko pale live, like unakaa yako tu masaa pale, unadu, yani uko unatumika something yenyewe iko na ina like inawafurahisha. Wanaweza kukugift yako hiyo 200, yeah.
Na hizo pesa like unaweza ukazitoa kila muda ambao utataka au wanakuwa na masharti yao like lazima itumike muda fulani sijui na nini.
So zile pesa za magift hauwezi ukazitoa muda ni muda, yani zinakaaga pale Vile gisi tu unapokeaga like kazini wanakwambia every Friday ndo unapokea cheki yako, na ndio gisi zile za magift na zenyewe zinakuaga. Yaani zinaingiaga tu pale vile zinaingia zinakaa pale, ukiingia live wiki nzima, yani zitakuwa zinaingia ingia tu pale vile tu. Ikifikia hiyo Friday zinaingia kwenye kadi yako.
Okay. Sawa.
Yeah.
Tutoke kwenye huo upande. Hivi ushagawahi kufikiria kufanya content zile za kuchambana sijui matusi kwenye TikTok? Tofauti na hizo zako za bwanangu ameamka na Murumbe nini na nini? Mara kucheza kidogo na kupromote vitu.
So kwanza mi mambo ya kuchambana, mi hayo mambo mi siyawezi. Mi mambo ya kuchambana siyawezi. Yaani ukinikujia tu vya kuchambana, mi mwenzio nitaanza kulia, eba napigwa. Sasa mi mambo ya kuchambana siyawezi na siwezi nikaingilia kwenye mambo ya kuchambana ili niende viral, ili nijulikane. No, mambo ni mengi ya kufanya. Why nianze na chambana chambana? No. Siwezi nikafanya hayo mambo.
Oh, kwa maana ukiangalia sasa hivi ukiingia la kwenye TikTok ni watu wachache ambao like wanatengeneza zao content ambayo like ni content ambayo mtu anaweza kupenda, tofauti na wale wengine ambao wanakuwa na matusi.
Yeah.
Kuna watu wengine ukiingia tu hivi kwa TikTok pap, ambacho kitakukaribisha ni matusi. And I'm like, hii ndo content nayo hii matusi, like really?
Yeah. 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 Like hao watu wapo na watu wanawapenda kwenye matusi yao, but mie nilionaga, mi nilisemaga siwezi nikatengeneza content, I mean siwezi nikatengeneza umaarufu wangu kwa kupitia kutukanana. Kwanza mimi mwenyewe kutukanana siawezi. Why nitengeneza umaarufu kwa kupitia kutukanana? Hao watu mimi naona kama vile wanakosaga idea za kwenda viral, like za kwenda like za kujulikana. Idea ni nyingi za kufanya content, lakini ile mambo ya kutukanana kwanza uko unajishushia heshima yako. Sio kila mtu ambaye atakuwa anakuona na kuheshimia aone. So na mimi ni mtu ambaye nimeolewa, siwezi kuwa napenda nilikuwa natukana tukana niko na wakwe. Ndio maana nilionaga siwezi nikakuja tu hapa hivi na nianze my content ya kutukanana ili nijulikane, niende viral. I rather dance on TikTok, lakini kutukanana, no, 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 no. That is something disrespectful that I cannot, will not do in my life.
Najua wewe unaweza ukasema eti haupendi kutukanana, lakini unajua binadamu gisi wanakuaga. Hivi hakuna mtu ambaye ashagawahi kuja kwako au like akaingia kwenye live zake huko akaanza kukuchamba afu baadaye ukaona video just from nowhere?
Mi kweli, kusema ukweli, sijawahi kuona mtu anaingia live alafu anaanza kunichamba, lakini unajua mtu akiwa anaongelea mtu vibaya, unaweza tu ukamsikiliza anavyoongea na unasema huyu mtu yuko anaongelea mtu fulani, something like that, like inakuwa ina happen. Nimeshawahi kuona video za watu wako wanaongea na nasema hii point, yeah, it's going to me, lakini nakia kuona hii hata ni kiki washaona mimi nimeshaenda viral kidogo, wanataka waende viral kupitia mimi, so na mimi siwezi nikawapa hiyo kiki eti kwa sababu amenitukana na mimi niwatukane back. No,
Okay.
that's for me.
Oh, connection iko na katakata.
Vibaya vibaya, hata mwenyewe na kwamba ananiongelea vibaya, unakuta wanakuja hata kwenye macomment wanaanza kuniongelea na kuchukia, sijui nini na nini, kwanza mume wako mlevi nini na nini. Hayo yote mimi naonaga, lakini naonaga tu yote ni bure.
Ni kiki.
Yeah, kiki tu.
Iba hongera sana kwa kazi ambayo nafanyaga bana. Hongera sana. Mimi kazi yako ambayo nafanyaga nakuwa naiona. Na mimi ni kati ya watu ambao nakuwa nakufollow na sijawahi kujuta kukufollow. Najua kuna mtu ambaye anaweza kufollow alafu kaa like ah, mimi kwa kazi yangu kufollow huyu.
Yeah.
Hapana. Anaongea ujinga, sijui anaposti ujinga namna hiyo. Lakini kwa content zako sometimes inakuwa ni para you like really, sababu kuna watu wengine mimi nashuka pale kwenye comment, sababu nakuwa na enjoy sana kusoma comment. Nakuta watu wengine wanasema bwana, sasa wewe bwana wako kila siku anaamka Murumbe afanyaje kazi? Na mimi kasema siwezi kosa kukuuliza hiyo swali hiyo. Je, jamaa wangu anafanya kazi au afanyaje kazi?
So like mimi mume wangu anafanyaga kazi, si eti hafanyi kazi. Sasa yeye angekuwa ndiye hafanyi kazi na mimi ndio hivyo na shida zangu za TikTok, tungekuwa tunaishije jamani? Mume wangu pia anafanya kazi, anatumika Monday to Friday na kuna zingine siku nakuta anatumikaga hata Monday to Saturday. So mume wangu anafanya kazi,
Ni mfanya kazi.
ni mchapa kazi, yes.
Oh.
Kwa hivyo zile video ambazo Gisi unakuwa na post sometimes, sababu hivyo kwa nini post during the week au unakuwa na post kwenye weekends?
Like zile video zangu za Murumbe au
Za Murumbe hizo ya. Ndio nasema.
Zile za Murumbe, like nikisema mume wangu amemka na Murumbe na kukaa na post on weekends na zile siku ambazo kama hivi hakufanya kazi, ameshinda tu nyumbani na amekunywa na akiamka zake na Murumbe, yeah, itabidi ni film ingine video niseme ameamka na Murumbe, but kuna zingine video nakuwa tu na film kama hivi ametaka akule something na film tu nasema ametaka akule tu samaki ya kuchomewa leo. Naweza tu nikafilm yangu video kama hivi like ameniambia anataka kula maragi ya chukuchuku, anataka kula ndagaa za chukuchuku.
Ngoja kwanza, hivi kuna kwa maragi ya chukuchuku?
No. What?
Kuna kwa maragi ya chukuchuku? Mami najua tu ndagaa za chukuchuku.
Kuna kuaga maragi ya chukuchuku, yes. Kama sura zile za Murumbe ambazo wako kapigwa nazo ukikunywa pombe. Siku moja upigwe na murumbe alafu mwambie mke wako akukangie akupikie hizo maragi za chukuchuku, zinakuwa nzuri sana.
So maragi ya chukuchuku inaweza kuwaje hivyo? Ha.
Zinakuwa vizuri, zinakuwa vizuri sana. Maragi ya chukuchuku. He, maragi ya chukuchuku ni mazuri. Tena mume wangu ndo alinifundishaga jinsi ya kupiga maragi ya chukuchuku.
Oh wow. Ndo mara ya kwanza kusikia kwako.
What's going on?
Ndo mara ya kwanza mimi kusikia kwako maragi ya chukuchuku. Sijawahi kusikia.
Maragi yapo, asikudanganye mtu. Maragi ya chukuchuku yapo, dagaa za chukuchuku zipo, renga renga za chukuchuku zipo.
Okay.
Ni wewe tu na murube yako, ni wewe tu na murube yako.
Anyway, majuzi kati hapa ulikuwa umeingia live. Nikaona sura ambayo unaweka kwenye live ni kimwaki sura fulani hivi. Ile na ndio napenda kwenda nayo live au aje sawa?
Okay.
And I'm like, this girl man, hii sura tena imetoka wapi?
So like ile sura mi napendaga sana kuingia nayo live kwa sababu mi nikiwa niko naongea live, yani siwezi kuwa niko nasoma comments alafu nilikuwa najibia, yani sikuwa na ile confidence, you know, the confidence is everything.
Yeah.
Na kuanga na ile confidence ya kuwa niko naongea live nasoma comments na kama niko na ile sura yangu pale vile usoni. That's why. But yeah, I love it and I love it because iko so funny.
Oh, okay. Na tukisemea kuhusiana na live yako wako unaingia like kuna kwa mada unaendaga nayo au ni kuenda kusoma zile comments za la kuongea na mashabiki zako?
Hata niweze nimpikie bana, nikata video yako, mimi nataka niende kumpikia mume wangu.
Oh man. Anyway, hakuna noma, usije ukaachika sababu yangu. Sawa.
Yeah, sitaki kuachika ndugu yangu, ameshapigwa na murumbe, nimeshakaa hapa dakika 10 sana, nataka niende kukula. Bye bye. See you in the next video.
So nimefurahi. Hold on, nimefurahi.
Don't forget to subscribe and like and share and comment.
Subiri kwanza.
And I'm going to post this video on my TikTok too if you like to go ahead and try. But the full video is going to be here in where?
MC Moyo comedian, man.
In On YouTube. What?
Yes. On my channel, MC Moyo Comedian channel, YouTube channel.
Okay.
Yes.
The full video is going to be here on YouTube.
Yeah.
Moyo Comedian channel. Don't forget to subscribe, like, share, and comment.
Thank you, by the way.
We like eh?
Thank you for your time.
And thank you for your time and your support, guys. We love you. Bye bye.
Bye. Bye.